Naam, anasema wa hurufu lmaddi thalathatun, herufi za mada ni tatu. Alalifu kwanza ni alifu, walwau na wau, walyau na ye, asakinatu vyenye sekina. Sawa, herufi za mada ni tatu. Kwanza ni alifu na wau na ye, lakini sharti lake asakinatu viwe na sekina. Sawa. Sasa mbele kidogo anasema wa inkana harfu lmaddi ma hamzatin, ikiwa herufi ya mada, ma hamzatin ipo pamoja na hamza, fi kalimatin wahida, katika tamko moja, sumia mutasila wa wajiba. Hii inaitwa mada wajibu muttasil. Ikiwa ile herufi ya mada ambayo ima ni alifu au ni ye au ni wau, mbele yake kukawa kuna hamza na ile herufi ya mada na ile hamza viko kwenye tamko moja, hii inaitwa mada wajibu muttasil. Sawa eh? Anasema mithlu, kama vile mfano kusema ulaika au malaika, kwa sababu ukitazama hii herufi ya mada ambayo ni alifu ula na ile hamza ulaika viko kwenye tamko moja. Tamko malaika, malaika ni kitu kimoja, huwezi ukafasiri mala peke yake halafu ika ni sehemu peke yake. Kwa hiyo kwa sababu tamko malaika ile herufi ya mada ambayo ni alifu na hii hamza viko kwenye tamko moja, hii itaitwa mada wajibu muttasil. Mfano malaika, halafu suu, wasiat, wajaa, washaa. Akaendelea akasema wa in kana alhamzatu fi kalimatin, itakapokuwa ile herufi itakapokuwa ile hamza iko kwenye tamko wa harful madi fi kalimatin ukhra, na ile herufi ya mada iko kwenye tamko jingine, yusamma maddan munfasila, inaitwa mada munfasil, yani jaizu munfasil. Sawa eh? Haya, narudia, wa in kana alhamza, itakapokuwa ile hamza fi kalimatin iko katika tamko, wa harful madi, na ile harfu ya mada fi kalimatin ukhra iko kwenye tamko jingine, yusama mada munfasil, yaani mada munfasil. Ukitazama ile herufi ya mada na hamza, unaweza ukafasiri ile tamko lililo nyuma ukapata maana, na ukaanzia kwenye hamza unaweza ukapata maana. Mfano bima unzila, unaweza ukaishia bima halafu kaja unzila, unaweza ukafasiri hapa mahali bima halafu unzila. Kwa hiyo tunapata kwamba hapa ni matamko mawili ambayo ni tofauti yenye kupambanuka. Kwa mfano ya ayyuhalladhina amanu, unaweza ukasema ya inaweza kafasirika na yenyewe ni ya unidai, ni yeye ya kuitia ya, halafu ayyuha ladhina amanu. Kwa sababu ile herufi ya mada iko kwenye tamko jengine na ile hamza iko kwenye tamko la pili, hii itaitwa mada jaizu munfasil. Mfano qu anfusakum, qu anfusakum, utafsiri yake inakuja qu, kingeni, halafu anfusakum, nafsi zenu. Kwa hiyo utaona haya ni matamko mawili tofauti. Kwa hiyo hii itaitwa mada jaizu munfasil. Tumeelewana? Haya, patosha.